Ikemo, Ikemo, Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, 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 Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, Ikemo, you do unimaginable things. You are indescribable.
Nimeshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wenu, na kiu yangu niwafundishe kwa sababu na mengi mengi ya kuwafanya kuwa wanafunzi. Amen. Unapokoka tarajia kufanyika kuwa mwanafunzi, yani disciple of Christ. Yani nafasi ya kwanza mtu unapookoka, sio unakuwa tu Mkristo wa kawaida. Nafikiri mnaelewa. Yaani kuna tofauti kati ya kuwa Mkristo na mwanafunzi wa Yesu. Hiyo ndio pointi kubwa sana mnapaswa kuichukua. Yaani unaweza ukaishi kuwa Mkristo tu duniani. Yaani Wakristo wako wengi sana. Si unajua wapo, ukienda kule Roman Catholic ni Wakristo, sio? Ukienda dini zingine ni Wakristo, Anglikana nani ni Wakristo, wote ni Wakristo, wote ni Wakristo. Lakini kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu ni mchakato. Unanielewa? Sio kila Mkristo ni mwanafunzi wa Yesu. Unaweza kaandika nyuma kabisa daftari lako. Sio kila mwanafunzi Mkristo ni mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu ni nani? Mwanafunzi wa Yesu ni yule ambaye sasa amekubali kuyaishi maelekezo ya Kristo mwenyewe. Kristo aliyeshinda, Kristo aliyoletwa duniani kama limbuko, ameletwa duniani kama mwana wa Mungu aliye hai kwa ajili ya utukufu wake. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavyofundisha tunamaanisha. Nikisema utakatifu ni kuacha dhambi, tumaanishe tuache dhambi. Tumaanishe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. So Jumapili nilisema hakika dhambi, hakika laana ipo. Laana ipo. Nikasema Mungu anaweza akatoa laana, lakini kabla kugusa ile eneo la laana ipo, nikasema pana umuhimu wa kujua siri nyuma ya laana. Yaani chochote ambacho unakifanya hakiendelei mbele, sawa, tambua ni matokeo ya kushindwa sehemu fulani. Na nikasema laana ni nini? Nilisema laana ni neno ambalo linaweza likatolewa lisilokutakia mema, sawa, natolewa na mtu mwingine yoyote yule ambalo halikutakii mema. Kuna laana ya mtu ambayo ikitamkiwa jambo lolote huyo mtu akikutamkia linaweza likawa kweli. Kwa hiyo laana ya mtu akikutamkia linaweza likawa kweli kabisa na likafanyika. Kumbukeni Biblia inasema kila neno linavaa mwili. Yaani Yohana 1:14 anasema neno alivaa mwili. Kwa kila neno linavaa mwili. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa pili na watatu tunaona Mungu anasema kwa neno tu, sawa, vitu vinafanyika, sio? Na ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza yenyewe mpaka ule mstari wa 14 asema hapo mwanzo palikuwapo na neno, na neno alikuwapo kwa Mungu, pasipo yeye hakuna chochote kingeweza kutokea. Kwa hiyo na kwa kuwa tunaamini ya kuwa laana ipo, Mithali sura ya 26 ule mstari wa pili Biblia inasema kadhalika laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Kwa hiyo tunaamini kabisa laana ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pana muhimu kujua kwamba laana ipo. Tunapokosa kujua laana ipo, tunafanyika watu tusiokuwa na mafanikio yoyote. Namba moja, unapaswa kujua laana ipo. Kwa hiyo tumeangalia laana ya kwanza, laana ya Mungu. Mungu analizi laana. Unaangalia pale kwenye kitabu cha Isaya amesema ole wao wale waamkao asubuhi na kupeleka kilevi, sawa, kwa watu wengine. Neno ole linasimama kama laana, harsh word, neno la ukatili linabaki. Unapovunja inakuwa ni shida. Kitabu kile cha Ayubu 38:11 anasema utafika mpaka hapa lakini hautavuka. Yaani kuna mambo matamshi yanafanyika, yanatolewa na yanaonesha kabisa utafika mpaka hapa lakini wewe hautaweza kuvuka. Jambo la msingi ni nini wanangu? Ni kuchunguza sana moyo wako. Amen. Ili uweze kushinda hizo laana zote ambazo nakufundisha leo.
Na ikiwemo laana ya Mungu, laana ya mtu, laana ya sheria, laana ya nabii, laana ya nini huku mbele tutajifunza, lakini chunguza sana moyo wako. Zaburi ya 139 mstari wa 23 anasema, E Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Kwa hiyo Mungu anakusudia ujue tu kwamba unapaswa kufahamu kwamba wewe umeumbwa kwa ajili ya rehema na neema zake. Adui namba moja sio shetani. Nimesema adui yako namba moja ni wewe mwenyewe. Amen. Wewe ni adui yako na ni adui namba moja. Unahitaji kujifahamu. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 ule mstari wa 36, Biblia inasema kwamba you are your greatest enemy. Hapo unaweza kuona Biblia inawatambua baadhi ya watu ambao wamemkataa Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, na wengine wamemkubali Yesu Kristo lakini hawaishi kama Yesu anavyotaka. Praise God. Na tunaposema laana ya mtu kweli ipo, tutaangalia kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 9 mstari wa 20 mpaka 22. Biblia inasema kwamba mara baada ya Nuhu sasa, mara baada ya Nuhu yeye kutoka kwenye safina baada ya gharika kuu, laana ya mtu ilianza kuonekana hapo. Mwanzo sura ya 9 ule mstari wa 20 mpaka 22. Nuhu akaanza kuwa mkulima, yani alipotoka tu kwenye safina, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai. Inasema alipopanda mizabibu akanywa divai, kisha akalewa. Unaona, alipolewa asema kuna mwanae mmoja alikuwa anaitwa Kanani au Ham, sema yote Ham. Ham akamwona baba yake akiwa uchi, yani nguo zake zimemvuka, zimetoka kwenye mwili wake. Kwa hiyo Ham alipomwona baba yake akaita ndugu zake Shem na Jafet, akawaambia njooni muoneni baba amelewa, sawa, na yuko uchi. Mnaweza kuona yuko nini kanisa? Yuko uchi. Ule mstari wa 24 kama unaandika, ule mstari wa 24 mpaka 25, Nuhu akaerevuka kutoka katika ule ulevi wake, akajua kabisa mwana wake, yani mtoto wake yule mdogo alivyomtenda. Nasikia akasema, nakusikia hiyo andiko, anasema akasema, alipojua tu akasema, yani akatengeneza neno la laana, akasema na alaaniwe Kanani, na alaaniwe nani? Atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake wote. Sasa ukisoma Bible vizuri, sawa, ukisoma Bible vizuri katika mfumo wa na hizo tunasema religion survey, ukisoma na kadhalika, unasema huu uzao wa Hamu, sawa, ni uzao ambao ulipewa laana na ndugu zake wote, yani wote wakawa na mtawala. Ndio wanasema sasa ni Kushi, wanasema ni Mwafrika ambaye sasa yeye akalaaniwa kwenye ulimwengu huo, akabaki hapo. Hii ni historia, lakini nataka tu tuende kwenye logic tu moja kwamba kwa nini sasa Ham analaaniwa. Namba moja, aliona uchi wa nani? Wa baba yake. Lakini Biblia kwa inasema kwamba waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Kwa hiyo mtoto anafika mahali anavunja, sawa, ile covenant, anavunja lile agizo ambalo Mungu amelitoa, waheshimuni baba yenu na mama, yani heshimu wazazi wako, honor your parents, amen, ili uweze kuwa na maisha marefu. Kwa hiyo hapo tunaona Ham analaaniwa na laana inakuwepo. Mungu husimamia makusudi ya mtu dhidi ya kitu, jambo fulani au mtu, uhalisia wake. Yaani Mungu ana tabia ya kusimamia jambo. Yaani ukisema hii lipo na ndivyo inakwenda kutokea. Ukisema hii hapa haitakuwepo, ndivyo inakuwepo. Ukisema kwamba hivi mimi nimejenga sawa nyumba hii, lakini mtu atakuja kubomoa nyumba hii, kufa na afe, inakuwa hivyo. Yaani inasimama hivyo hivyo, inabaki pale. Ni laana ya mtu ambaye ameitoa, umeweka hapo. Ndio maana unakuta kuna wazazi wengine wanapozaa watoto wanawaambia sasa, wewe hapa utakuwa fulani, lakini kwa tabia hii sio, inawezekana ukawa jambazi. Unaweza kuona na mtoto mwisho wa siku anakuwa hivi jambazi. Uko tabia hii Wewe mtoto unapata shida sana, inakuwa hivyo, unabaki pale. Na ndio maana tunasisitiza wazazi hamhitaji kuwatamkia watoto maneno mabaya, kuwaita maneno ambayo hayafai, kwa sababu kila neno linalokwenda nje huwa linavaa mwili. Kama ni baraka linakuwa ni baraka, kama ni neno la kuangamiza linabaki neno la kuangamiza pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Marko 11 mstari wa 14, Biblia inasema akajibu akawaambia ule mtini. Yani kuna mtini, Yesu alifika sehemu akaona mtini upo lakini hauzai. Unaweza kuona, akawaambia, na Yesu alikuwa na njaa akiwa na wanafunzi wake, akawaambia tangu leo, amen, wewe mti hautazaa, mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakashangaa. Siku ya pili walipokuja wakuta mtini mfanya nini? Umenyauka. Hebu angalia, Yesu anaulani, analani mtini na mtini unafanya nini? Unanyauka. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo kuna laana ya mtu. Sio kila neno la mtu akisema usilipuuzie. Yaani usipuuzie kabisa. Yaani mtu akikwambia tutaona, unasikia? Wewe unasema muulize mtaona nini? Usimwachie aende zake. Hata wanafunzi darasani tutaona, yaani katoto kadogo anamwambia utaona. Unasikia? Mfundishie mtoto wako, mwambie ukiambiwa hivi, wewe usikubali. Muulize utaona nini? Geuza pale pale. Mwambie hicho kilichokusudiwa mimi nakikataa kwa jina la Yesu. Somebody say amen. Kwa hiyo unasema Yesu anakuta mtini na ule mtini kweli haujazaa wakati wa nini? Wa mazao, wakati wa kuzaa matunda. Yesu anaulani ule mtini, anamwambia kuanzia leo hautazaa na mtu hatakula matunda kwenye mti huu. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu walipofika siku ya pili wakakuta nini? Wakakuta hamna nini? Tunda, yani ule mti umenyauka kabisa. Akasema, Rabi, tazama, jana ulisema kitu. Yesu akamwambia, mkiwa na imani kama punje ya haradali, sawa, maweza ambia mlima huu ung'oke. Yaani anadhihirisha kwamba iko laana, mtu akisema inaweza fanyika. Mtu akitamka hivi, mzee, kuna watu, maneno ya watu tusihitaji kuyapuuzia. Kila maneno yanatamka dhidi yako usiyapuuzie kabisa. Kwenye mgawanyiko wa hiyo laana ya mtu, nimejaribu kuangalia makundi mawili. Kuna laana ya wazazi, amen, ya wazazi wa biological fathers, biological parents, yani wazazi walikuzaa wewe wakakulea na wakakutunza. Hiyo laana, kuna laana ambayo inaitwa the curse of parents. Hapo laana ya wazazi, wazazi wanaweza wakafika mahali wakakutamkia neno na ile neno linaweza kufika mahali likasimama likawa uovu kabisa kwenye maisha yako, likawa kitu ambacho hakiwezi leta matokeo chanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo unahitaji tu kudumu hapa kujua wazazi, baba na mama, nahitaji kuwaheshimu, nahitaji kuwasikiliza. Unapodumu hapo, unashangaa baraka zako ambazo zimefichwa hapo zinaanza kufunguliwa tena. Ni kosa dogo sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora kule, nitawatajieni Wimbo Ulio Bora, nafikiri sura ya 3, anasema hivi, nikamatieni mbweha wadogo wadogo ambao wao wanakula mizabibu. Yaani kwenye ufalme wa Mungu, kwenye ulimwengu wa kushinda laana wa Mungu, anahitaji tu kuiangalia makosa madogo madogo sana ambayo ni kama kipuuzi sana. Unaanza kuona inafika tu mahali umeshindwana na mama yako mzazi, umefika mahali umeshindwana na baba yako mzazi. Hicho tu peke yake inaweza kuwa ni kikwazo cha wewe kutokufanikiwa, watoto au wajukuu baadaye. Inawezekana wewe ukashinda kwenye ulimwengu fulani, lakini wewe ukabakia tu hapo na hiyo laana ya mama au laana ya baba. Mungu akupe neema kushinda katika jina la Yesu. Kwa hiyo tumeangalia kundi la kwanza ni wazazi wa kimwili. Hawa wazazi wa kimwili tukasema the curse of parents, yani laana ya wazazi ambao wamekuzaa wewe. Kile kitabu kile cha Waefeso 6, Paulo anawaambia Waefeso 6 ule mstari wa kwanza na watatu, asema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hiyo ndio haki. Sio? Asema maana hiyo ni kanisa, amesema maana hiyo ni haki, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Somebody say amen. Hakuna amri ambayo yenye ahadi kuliko amri zingine zote, ni amri ya kumheshimu, sawa, kuwaheshimu baba na mama. Amesema amri hiyo ndio yenye ahadi. Yaani hamna amri nyingine ambayo unaweza kuahidiwa maisha marefu, unaweza kuahidiwa ubora, mafanikio, ndoa nzuri, kazi njema, kama amen, Baba na mama yako huja waheshimu. Anasema amri hii ndiyo yenye ahadi. Ndiyo sasa utaweza kuhubiri, utaweza kuwa mtumishi bora, utaweza kuwa nabii mzuri, utaweza kuwa mtume mzuri, utaweza kuwa mfanyabiashara mzuri na kadhalika. Somebody say amen. Tunapoelezea kuheshimu wazazi wetu, sio kwamba wale tu wewe ambao hawajakuzaa, wewe ambao umeolewa sasa, umekaa kwa yule mwanamume, mama yake wewe ni mama yako, baba yake wewe nani? Ni baba. Bwana mseme kanisa, ni baba yako. Kwani jukumu lako tu kubwa kujua kama mume wako anamheshimu baba yake na mama yake, wewe unahitaji pia kumheshimu zaidi ya hapo. Na wewe vile vile mwanamume ambao umeoa upande ule kule, sio mama mkwe wako, baba mkwe wako, hawa ni wazazi wako, hawa ndio wenye uwezo wa kukupa baraka. Amen. Hawa wenye uwezo wa kukufungia anga lako usifanikiwe. Kwa hiyo ni swala tu kulijua kwamba mimi nahitaji kutoboa, na huwezi kutoboa. Anasema amri hiyo, hakuna amri nyingine yenye ahadi, ni amri ya kumheshimu baba na mama yako. Mungu yuko hapo katika eneo hili laana ya wazazi. Yeye yuko hapo ni katika kuongeza nguvu zake pale wazazi wanapotoa laana kwa watoto wake. Yaani hivi Mungu yuko hapo. Mtoto na mzazi anaposema sasa namlaani mtoto huyu, sikia Mungu anachofanya yeye sawa, anaongeza ile hasira. Ushangilie Yesu japokuwa ni mbaya. Ete? Yaani mama anasema kwa sababu huyu hapa, huyu mtoto amegeuka, haina shida. Tumbo hili sawa, nilimbeba miezi 9, miezi 10, mimi hapa ibaki kidogo tu nife, lakini leo hii huyu mtoto ananifanyia hivi. Yale matamshi yanakwenda. Mungu asifanye yeye anasindikiza. Msiniulize sasa baba inakuwaje? Maana kuna wazazi wengine wakorofi. Mimi nasema tafuta tu chanzo cha wewe kwa nini baba kukuchukia. Tafuta tu chanzo cha wewe kwa nini mama kukuchukia. Amen. Huwa nawafundishaga watoto wangu na wengi sehemu nyingine, huwa nawaambia hivi, fanya utaratibu utakavyoweza. Baba atake, mama sitaki. Aliwahi kusema mabaya, nenda kwake, sawa? Mwambie mama, baba nimekukosea. Yeye akiendelea kuanguka juu, sio jukumu lako, sawa? Wewe mwambie baba nimekukosea. Na kama zawadi zitoe, ita watu wawili au watatu, sawa? Mwambie baba na mama nimekukosea, naomba unisamehe. Wananielewa? Tuseme mimi na nguvu. Amen. Sio mimi na nguvu. Walionielewa sema mimi na nguvu. Amen. Kwa hiyo huna haja ukimaliza hivyo, sio hata kafanyeje, kwa sababu Biblia inasema hivi, laana isiyokuwa na sababu haimpigi. Lazima pawepo na sababu. Ndio maana ni muhimu kujichunguza kwanza, watoto wangu. Tujichunguze wapi tumekosea. Huduma leo kuna wachungaji, huduma nyingi zimekuwa dwarfism. Huduma zikui leo ni kwa sababu kuna wachungaji ambao wameshindwa kuwalea wazazi wao, na bado Mungu wala hawezi kuondoa hiyo huduma uliokuwa nayo. Mungu anakuruhusu utamtumikia Mungu, utafungua kanisa, sawa, lakini kanisa linakosa kwa nguvu kwa sababu baba yako mheshimu, mama yako mheshimu, babake pale baba, mapepo yatatimuka tu. Kutoa mapepo wanangu, mapepo kukimbia, mizimu kukimbia, hiyo haimaanishi kwamba wewe huwezi kuwa na laana. Wangapi wananielewa? Wananielewa? Sema mimi na nguvu. Kwa sababu ni mpango wa Mungu watu kufunguliwa. Haijalishi kwamba Mungu anajua tu wewe kama mchungaji au nabii, tengeneza mambo yako na wazazi wako, kwa sababu amri hiyo ni yenye ahadi, ili uweze kubarikiwa, uweze kudumu hapo kwenye hii huduma kwa miaka mingi zaidi. Mheshimu mama yako, mheshimu baba yako, amen, ili wakubariki, waseme uendelee vizuri na hii huduma, waseme uendelee vizuri na hiki, waseme hiki na hiki, Mungu wako akusikie. Hawa wazazi ndio wenye mandate, wenye mamlaka ya kusema hicho. Ole wako wewe ambao umefika mahali umeona wazazi wako sio kitu. Mungu akutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe church. Kwa hiyo Mungu kazi yake yeye anafanya nini? Anasindikiza. Wow. Nadhani nikwambie kitu kimoja. Laana ipo. Baba yako anaweza kuambia tangalione kwanza kichwa kikubwa. Na kwa kichwa kikubwa. Mama yako anasema lione kwanza, ndio maana uolewe. Yaani ile kitu usipoitema, usipoikataa, inuka ghafla, muone mama, kwa nini mama ananiambia hichi kitu?
Kwa sababu wanaojua, waliofundishwa, waliokaa ndani ya hii church Victory Faith, amen, wanaojua huwa wabishana wazazi wao. Amen. Mama, kwa nini ati umesema hivi? Rudi kwa mama, mwambie mama, hivi ni nini? Hasira tu au nini? Kwa nini umesema hivi mamangu? Mama please soften. Mama, lainisha lugha hiyo. Basi mimi nisipooa inakuwaje? Nasikia? Kwa hiyo lazima ujue, ishi ukijua kwamba kuna amri ya ahadi. Amri ya kwanza ya ahadi ni pale unapoheshimu wazazi wako. Mshangilie Bwana Yesu. Wazazi wa pili kwenye ile eneo, wazazi wa pili wa kuheshimu. Hawasema kuheshimu. Wazazi wa pili wa kuheshimu na kuwatii ni wazazi wako kiroho. Yaani mchungaji wako, nabii wako, yule baba yako wa kiroho anayekulea, anayekufundisha na kukuelekeza. Hapo anasema uwatii. Hapo anasema hivi, anasema spiritual fathers, hawa baba wa kiroho ndio wanapaswa kwa nini? Wanapaswa kunyenyekewa. Amesema hivi, wale waliozaa, wale wazazi wa kiroho ambao wamekuzaa kiroho, wanakupa mafundisho ya kiroho, hao ndio unapaswa sasa uwafike mahali uwatii. Haijalishi uliokea chini ya mchungaji aina gani, haijalishi yeye alikuongoza sala ya toba, haijalishi, huyu umtii. Mshangilie Bwana Yesu. Huyu mtii, huyu mtii, huyu mtii. Kuna maelezo mengi nimeeleza hapo upande wa baba mkwe, upande wa mama mkwe, lakini upande wa wachungaji ni lazima kuna watu wamefika mahali wamekosea, hawafanikiwi. Kwa sababu gani? Wao mimi nilikuwa kule nilimpokea Yesu, mchungaji ashazeeka yule. Sikiliza, ana baraka zako, lakini ana eneo la laana yako. Narudia, ana baraka zako, ana eneo nini? Lazima tufike mahali tuwe na neno la kusema Baba nisamehe. Amen. Uwe na nafasi ya kumwambia baba yako nisamehe. Baba yako wa kiroho mwambie nisamehe, nilipokosea nisamehe. Mimi wakati naanza huduma, baba yangu wa kiroho ambaye alinitunza, sawa, nikanatoa fungu la 10 kwake. Nilipoanza huduma alinikasirikia sana, kwani nimetoka mahali pale. Lakini nilipojipanga nikatoka na mke wangu tukaondoka tena, tukaenda kumwambia. Nikaenda kumwambia baba, please pastor, kama kuna eneo nimekosea niambie nimekosea wapi. Akaniambia umekosea kwa sababu umeondoka hapa na baadhi ya washirika wamekufuata wewe. Nikamwambia baba, naomba unisamehe kama kwa hilo. Naomba unisamehe kwa sababu mwanadamu huwezi kumfunga kamba ukamburuza. Amen. Huwezi kumfunga kamba na ukamburuza. Mwanadamu yeye ana utashi, anaweza jua wapi aende. Kwa hiyo naomba mimi unisamehe kwa kosa hilo. Kwa hiyo ninaamini baada ya pale, japokuwa kidogo alikuwa na kigugumizi, lakini mwisho wa siku akaniachilia. Kwa hiyo tunafanya huduma kwa sababu tunajua kwamba baba wa kiroho, sawa, wale mentors waliokwisha kuanzisha huduma, Biblia inasema muwatazame sana na mienendo yao na kisha mziige hizo imani walizokuwa nazo. Somebody say amen. Wao tunawapima kwa mienendo yao. Najaribu kwenda haraka haraka ili tuweze kukaa sawa. Amen. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili ule mstari wa 11 na 12 asema, ikawa walipokuwa wakiendelea na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wote wawili. Hapa anaelezea habari ya Elisha na Eliya. Amen. Unaanza kuona Eliya ndio baba wa Elisha. Wakati Eliya yupo kwenye manto, kwenye anointing kubwa za kazi ya Mungu aliye hai, anamkuta Elisha analima. Amen. Na Elisha anamwomba Eliya, naomba nikufuate baba. Elisha ndio kijana namba moja aliamua kuteketeza jozi ya mifugo yake. Akaamua ng'ombe wote wachinjwe, wote agawie ndugu zake, akamfuata nabii wa Bwana. Na nini kilichofanyika? Sikiliza, unapotii mafuta ya baba yako, amen, ile manto ambaye baba yako nabii aliyokuwa nayo, mchungaji aliyokuwa nayo, Kuna eneo la wewe kwenda kulitawala tena. Unaweza kusema amina nguvu. Kuna eneo la wewe kwenda kutawala. Kwa hiyo unapokosa kutii, yale mafuta yanakuzuia, kwa sababu yeye ndiye amekwisha kukuanzishia imani ya kweli. Peleleza maisha yako, fika mahali uone, tazama, kuna mababa ambao walikuanzishia imani ya Yesu Kristo, lakini leo hii umewadharau, na ndio maana huna mwendo. Ulikuwa ni mwimbaji mzuri, leo hii unaimba kama maisha ya dunia tu wanavyoimba watu wengine. Ulikuwa mhubiri mzuri, ulikuwa unaonekana mtumishi mzuri, ni kwa sababu tu ya kufika kiwango cha kudharau baba yako wa kiroho alikwisha kuanzisha imani ya Kristo. Mungu akupe neema ya kushinda katika jina la Yesu. Elisha na Eliya, unazoona wakati Eliya anatakiwa atoke atwaliwe na Mungu aliye hai, Elisha mwachi baba yake wa kiroho, anamwambia baba, unaenda wapi? Baba, hebu angalia, mshangilie huyu Elisha jamani. Baba, unaenda wapi? Baba, unaenda wapi? Masikia, mababa wa kiroho wana siri za kiroho, wana siri za mbinguni kwa ajili ya maisha yako. Wanajua wakutamkie nini ili ufanikiwe. Acha kiburi, wache kiburi. Mungu akupe neema ya kuwajua mababa zako wa kiroho, lakini Mungu akupe neema ya kuwajua mababa zako wa kimwili waliokuzaa. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana. Biblia inasema kwamba waheshimu baba na mama yako upate miaka mingi na duniani. Kwenye kitabu cha Waefeso hiyo sasa Paulo anasemaje habari ya mababa wa kiroho? Waefeso 6 sura ya mstari wa 2 na wa 3 anasema waheshimu baba yako na mama yako, amesema, lakini anasema ukae siku nyingi katika dunia hii. Inaongelea kwa habari ya wazazi waliotolea, sio? Lakini kuna nafasi iliyoelezea watoto. Anasema enyi watoto watiini wazazi katika nini? Bwana. Haleluya, tunasema amina. Point ya kwanza ni hivi, enyi watoto, anasema waheshimuni baba yenu na mama, yaani wazazi wako waheshimu. Hii anaeleza baba yako na mama yako walikuzaa. Ukisoma mbele pale vizuri, ukisoma vizuri kama mtu mwenye Bible nzuri jamani. Ukisoma pale mbele vizuri, anasema hivi, enyi watoto watiini. Anasema nini? Wazazi wenu katika nini? Katika Bwana. Utamtii vipi Bwana ambaye mama yako na baba yako walikuwa bado hawajamjua Mungu? Utamtii vipi? Ni rahisi sana leo kusema Alpha, my firstborn, kusema mimi anapaswa aniheshimu na kunitii kwa sababu mimi ni kuhani. Mimi ni baba na pia ni kuhani. Ni rahisi. Lakini wengi hapa tumezaliwa, tumekuwa kwenye dini, wengine wazazi wetu walikuwa hata hawana dini, ni wapagani tu. Kwa hiyo haijalishi kuwa ni wapagani, haijalishi wanaabudu mizimu, haijalishi wanaabudu maadui gani kule mitaani. Mungu amesema tu uwaheshimu wao. Amen. Uwaheshimu wao ili uwe na miaka mingi na heri duniani. Lakini kategori namba 2 anasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika nini? Bwana. Ameeleza hapa, anaeleza spiritual fathers. Mshangilie Bwana Yesu kama unapenda. Haleluya. Hapo juu kwenye mfano wa Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 11 na 12 tunaona kabisa Elisha analia kwa nani? Kwa ajili ya bwana wake kuondoka. Anasema bwana wangu, mshangilie Bwana Yesu. Bwana wangu. Unaona Elisha anamuita nani? Eliya bwana. Unaweza kuelewa vizuri hapo. Bwana wangu. Tafsiri yake nini? Anaonesha, anadhihirisha kwamba huyu ni baba yangu. Na ukisoma vizuri, hebu tusomeni pale hiyo kitabu cha Wafalme wa Pili. Fungua na Bible tuone hapa. Wafalme wa Pili ile sura ile ya pili mstari ule wa 11. Amen. Ule mstari ule wa 11 tusome pale Wafalme wa Pili 11. Aliyofika asome, aliyofika alisomee. Wafalme wa Pili ile sura nimesema sura ya pili mstari wa 11. Pili mstari wa 11 anasemaje? Aliyofika asome kama amefika mahali.
Biblia inasema ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na Farasi wa moto ikawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni
Ehe. Naye Eliya akapanda mbinguni, ndiyo, Kwa upepo wa kisulisuli.
kwa upepo wa kisulisuli.
Endelea pale mstari wa twende tupate kwambia mpaka mstari wa 12.
Mstari wa 12 nasema, naye Elisha akaona akalia.
Naye Elisha akaona akalia. Alilia kwa sababu gani? Baba yake alilia akasemaje?
Baba yangu, baba yangu,
Baba yangu, baba yangu.
Gari la Israeli na
Gari la Israeli na nini?
Gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa.
Asimuone tena kabisa. Unaweza kuona amesema watu tuseme baba yangu.
Baba yangu.
Yesu sauti ya washindi. Sema baba yangu. Baba yangu. Elisha anamlilia baba yake. Hajasema mchungaji wangu. Amesema baba. Ndio asili ya ninyi kuwaita watumishi wa Mungu mababa. Shangilie Bwana Yesu.
Amen.
Akalisema baba yangu, baba, kwa sababu hamna mwingine baba yake. Mnaweza kuona baba yake wa kwanza ni yule aliye mzaa. Amen.
Amen.
Walionielewa sema mimi na nguvu.
Amen.
Walionielewa sema mimi na nguvu.
Amen.
Baba yake wa kwanza ni yule aliye mzaa, ambaye pana ahadi zake za kwanza kuishi maisha marefu, baba na mama yake. Baba yake wa pili ni yule aliyemwonyesha njia ya Bwana Mungu aliye hai, na wala sio mwingine, ni Eliya. Ndio maana Elisha alipoona gari na wapanda farasi linamtoa Eliya mahali pale alipo, Elisha akalia, na alipolia akasema baba yangu, baba yangu. Maanake ni baba yake wa kiroho, ni spiritual father, ni mentor. Unaweza kusema mimi na nguvu.
Amen.
Kwa hiyo mababa wa kiroho ni wale ambao wanajua unapitia hatua gani kwenye maisha yako, wale ambao wanajua kwa nini biashara yako haiendi, kwa nini ndoa yako inasumbuka, kwa nini una shida hii na hii. Huwezi kumwambia mama yako wala baba yako alikuzaa, anaweza akaja akatatua tatizo la ndoa. Ni lazima umwambie baba yako ambaye ndio kuhani, ambaye ndio mchungaji, anayekulea, anayekuelekeza katika ubora na katika haki ya kweli ya Mungu aliye hai. Somebody say amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu kujua Elisha anamwambia baba yangu, baba yangu, mbona unaniacha? Yesu anamtaja Mungu, baba yangu, baba yangu, mbona umeniacha? Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Yesu hakumtaja Maria. Amen. Yesu hakumtaja hata babake yule mlishi nani? Yusuf. Alimtaja Mungu ambaye ndio baba yake, spiritual father yake. Unaweza kumshangilia Yesu kwa nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi wa kiroho na katika wao tuna wajibu kwao. Kwa hiyo unaweza kuwa huru dhidi ya laana yao. Ndio maana usikubali mtumishi wa Mungu ukakosana naye. Usikubali kukosana naye. Ukiona kwamba kuna mistake, omba msamaha kwa mtumishi wa Mungu, alafu ikiwezekana kama unaondoka, mwambie baba naondoka. Hata kama inashindikana, achana naye. Usigombane naye kwa sababu yeye ana manto, anayo mafuta, amehakikishiwa na Mungu ya kwamba kulee alee wanadamu wengine. Wakati wewe unasema hafai, kuna mwingine anasema anafaa. Wakati wewe unasema yule baba sio hivi, kuna wengine wamepokea muujiza kupitia baba huyo. Wakati wengine unasema kwamba huyu baba sio nabii, kuna wengine wamepokea unabii kupitia nabii huyo huyo. Unaweza kusema mimi na nguvu.
Amen.
Kwa hiyo hakuna haja kugombana na baba wa kiroho. Wewe utaishia mahali pa chini. Baba wa kiroho hapigwi vita. Baba wa kiroho amepewa assignment na Mungu aliye hai. Hajapewa assignment na wanadamu. Amepewa assignment na Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Huyo anaitwa spiritual father. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika Wafalme wa Kwanza hiyo sura 19 utagundua Elisha alikuwa pia na watoto, si ndio, wa kimwili.
Ndio? Alikuwa na nini? Alikuwa na watoto wa nini? Wa kimwili. Lakini ukisoma Wafalme wa Kwanza, usome Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 19 mpaka 20. Basi akaondoka huko. Biblia inasema basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati. Elisha mwana nani? Aliyekuwa akilima mwenye jozi za ng'ombe 10 na ngapi? Kanisa 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile jozi la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. Amen. Naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu, asema hivi, nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Shangilia Bwana Yesu. Elia anapita, sio? Anamkuta nani? Elisha analima jozi ya ng'ombe 10 na ngapi? 12. Elia alipopita pale, Elia, nabii Elia alipopita pale, akachukua vazi lake akamrushia nani? Elisha. Amen. Elisha alipoona akajua huyu si mtu wa kawaida. Huyu ni mtu wa Mungu. Amen. Huyu ni mtu wa nani? Mtu wa Mungu. Alichokifanya akamwendea Elia, akamwambia naomba unipe ruhusa nikambusu baba yangu na mama yangu ili wanipe nini? Maana yake ukikaa ukisoma vizuri pale utagundua Elisha alipata kibali kutoka wazazi wake, wakamfuata nani? Ili umfuate nani? Elia. Ananielewa sema amina.
Amen.
Kwa hiyo huhitaji kufanya ligi na wazazi. Huhitaji kufanya ligi na wazazi. Narudia, ligi yani mashindano ya kiburi na wazazi wako waliokuzaa na wazazi wako wa kiroho waliokwisha kuanzisha imani ya Kristo. Ananielewa sema amina yangu. Somebody say amen. Laana ya mtu, laana ya mtu unapaswa ichunge sana, hasa laana ya wazazi. Haleluya. Unaweza sema amina nguvu. Haleluya church. Alikuwa na wazazi wa asili, lakini baadaye akamfuata nani? Elia, na hatimaye akawa baba yake wa kiroho. Kwa hiyo unapopokea Bwana Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni lazima uwe na baba yako wa kiroho, na huyu ndio mwenye last say kwa habari ya destiny yako. Huyu ndio mwenye chaguo la mwisho ya kwamba wewe uishi vipi. Ndio maana makanisani kuna vijana wanarukaruka tu, ni kwa sababu hawako tayari kusimama na kufuata maelekezo ya mababa zao wa kiroho. Kuna kijana mwingine mwinjilisti anataka kuwa mchungaji, hajui mwenye kuidentify kwamba who really you are is all about your spiritual father. Can you put your hand to Jesus? Hallelujah. Mathayo 6 mstari ule wa 9 na 11. Kwa hiyo wale wote wanaotupa riziki zetu za mbinguni ndio mababa zetu wa kiroho. Unaweza nisomea lakini ukipata muda. Wanaotupa riziki zetu utasoma kwa muda wako. Mathayo sura 10 na ngapi? Mathayo sura 6 ule mstari wa 9 na wa 11. 6 mstari wa 9 na wa 11. Anasema kuna mababa ambao wanaachilia baraka, amen, za kimbingu. Hao ndio mababa zenu wa kiroho. Unaweza sema bila nguvu. Na ndio maana baba anasema ubarikiwe kupita vitu vyote. Amen. Uinuliwe. Unaposema amen, unaposema amen, maana kimsingi unapokea blessing za matamshi ya baba kiroho. Anapokuambia utaishi, utabarikiwa, unaposema amen ndivyo unavyokuwa. Maana unaposema amen, maana iwe, it means kwamba iwe kama ulivyosema. So when you say amen, it simply means done. Inamaanisha kwamba it's all over. Yaani iwe kama ilivyo. Kwa hiyo baba ndio anakupa, baba yako kiroho ndio anakupa riziki za kimbingu uweze kutawala duniani. Ndio anakupa baraka za kimbingu ambazo zitakutofautisha wewe na watu wengine. Huyu ni baba yako kiroho. Mama yako na baba yako walikuzaa Na ndio maana una baraka za kwako za mwanzo kwa ajili ya maisha yako. Baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho, au ni spiritual father or spiritual mother. Hawa ni wale wanaachilia baraka kwa ajili ya baraka za kimbingu. Mshangilie Bwana Yesu wetu. Kwa hiyo kuna baraka za kimbingu kwa sababu wewe unaishi mbingu ndizo zinatoa baraka kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye huduma, mahali popote lazima ufike mahali useme Baba, unasema nini kwa habari ya biashara yangu? Kwa hiyo baba kiroho ndio anaweza fungua. Nataka nikwambie Mathayo sura 16 ule mstari wa 16 na 19. Petro asingeweza kufanyika kuwa mwamba, asingeweza kuwa jiwe kuu, asingeweza kuwa kanisa, asingeweza kuwa mshindi kama asingekubali kuwa chini ya maelekezo ya baba yake kiroho ambaye ni Yesu Kristo. Yesu akamwambia, juu yako Petro nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayataliweza. Maana mababa ndio mababa wa kiroho ndio wenye nafasi ya kueleza nini maisha yako. Mababa wa kiroho ndio wenye nafasi ya kusema pita njia hii ili ufanikiwe. Mababa wa kiroho ndio wenye nafasi ya kusema umebarikiwa au umeinuliwa. Hawa ni mababa wa kiroho. Mababa wa kiroho ndio wana uwezo wa kutengeneza future yako. Wanaona kesho yako kuliko wazazi wako waliokuzaa. Wao wanasema kesho yako ni bora kuliko leo. Wao wanasema kesho yako ni ya baraka kuliko leo. Somebody say amen. Hallelujah. Ananielewa sema mimi na nguvu. Ananielewa sema mimi na nguvu. Kuna wakati lazima ujue, jipeleleze tu. Unachopaswa kufanya ni kujipeleleza. Kwa nini mambo hayaendi? Rudi. Nilikosea na nani? Amen. Nani nilimkosea? Baba yangu? Mama yangu? Kwani mambo hayaendi? Mbona Biblia inasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri? Neno heri maana yake ni blessing. Sema blessing. Baraka. Mbona msipokezi baraka? Wakati mwingine nampigia simu mama yangu mzazi. Namuuliza mama, uko sawa? Mwanangu niko sawa. Mama uko sawa? Mambo yakiwa magumu, kwani fedha sipati? Kwani hali inakuwa ngumu kwangu? Mama you okay? Asema my son, mimi niko vizuri. Mwanangu nakuombea. Mwanangu umenijengea nyumba naishi. Nakuombea mwanangu ubarikiwe. Na narudi upande wa pili na tafakari. Baba wangu kiroho, spiritual father, mentor, wale walinianzisha imani ya mara ya kwanza, waliosema huyu ni Yesu. Na wapigia simu, unaendeleaje baba? Nina nini? Ah, naendelea vizuri mwanangu, sina nini. Nipata muda namrushia vocha. Baba, hii asante sana mwanangu. Naona nikikutana nao na wahagi. Narudi kwa baba yangu sasa ambaye ni Apostle Vincent Mkara. Narudi pale. Na baba, vipi mbona iko hivyo? Wakati mwingine nakupigia simu dadi upokee, nimefanya kosa gani? Dadi nimefanya kitu gani? Dadi anacheka, ananiambia no my son, I'm okay. Somebody say amen. Yote ni kutafuta baraka, heri. Shangilia Bwana Yesu. Chukua simu yako, piga simu, inua, pigia baba simu, pigia mama yako simu, pigia baba yako kiroho simu, wazazi wako kiroho wapigie. Kama ni baba ambaye ndio prophet lakini mke wake ni mchungaji, lazima pigia simu, uliza nini shida mama, kuna tatizo hili, nimefikia hapa siwezi. Atakwambia, na wewe zingatia yale unayoambiwa. Unasema mimi na nguvu kanisa.
Amen.
Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 8 asema, lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Kuliko mtu asema nini? Kwa hiyo huwezi sema mimi nimebarikiwa wakati nyumbani kwenu nyinyi kuna hali mbaya. Huko hapa hata kama ni mshahara wako ni mdogo, unapokea mshahara wako mdogo kabisa. Tumesema jambo, tunaeleza habari ya laana ya mtu. Sawa? Tumeingia ile laana ya wazazi. Na laana ya wazazi nimesema pale unaweza kupokea laana mbili za wazazi wangapi? Wawili. Mzazi wa kwanza yule alikuzaa, sio baba na mama. Mzazi wa pili anaeleza ni yule ambaye alikuanzisha imani ya Yesu Kristo. Hao wanaitwa spiritual fathers. Hao wanaitwa baba wa kiroho. Hao Anasema Paulo anaeleza, anamwambia, anaeleza hapa, anasema lakini mtu yeyote asiyewatunza nini wazazi wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiye amini. Kuna laana, unasikia? Ameikana imani. Una house girl pale nyumbani, sio? Unamtreat kama unavyotaka wewe, laana unaikumba hapo. Uko pale nyumbani, watoto wako wanatakiwa wasome, wewe unapiga starehe kwa fedha hiyo hiyo, wasome shule nzuri, wewe unapeleka shule za ajabu ajabu. Anasema ni afadhali yule aliyoikana nini? Imani. Mke wako, mume wako ndani, ni majira ya kutunzana. Biblia inasema ni wakati wa kutunzana, wakati wa kupeana, sawa, kusababishana baraka, wala si kusababishana laana. Baba uwe baraka kwa mke wako, mama uwe baraka kwa mume wako wakati na saa zote. Mama uwe baraka kwa watoto wako, baba uwe baraka kwa watoto wako, baba uwe baraka kwa familia yako. Mnanielewa? Mseme amina nguvu. Kwa hiyo anasema lazima uwe nafasi ya kuwatunza. Oh, shaka la baba liko kulia. Mungu awape heshima katika jina la Yesu. Wazazi wetu waliotuzaa sio miungu wala hao mababa wa kiroho, isipokuwa wamefanywa kuwa nguzo za kiagano kwetu katika mipango ya Mungu. Unaelewa? Wao si miungu, yaani tusiwaabudu wao. Amen. Lakini kumbukeni, sawa, wao ni wamefanywa kuwa ni kama point of covenant. Wao ni kama sehemu ya agano ya baraka ambazo Mungu anataka sisi tuzipate. Anasema amina, nguvu nimsikie.
Amen.
Wao ni point of covenant. Wao wakisema umebarikiwa, hakika umebarikiwa. Wao wakisema maisha yako ni bora, hakika kwa nini? Ni bora. Kwa hiyo wao ni point of what? Nimesema point of covenant. Huwezi kumhepa baba yako wa kiroho. Huwezi kumhepa baba yako aliyekuzaa, mama yako aliyekuzaa. Wao tunasema ni point of covenant. Ni eneo la kiagano ambalo wao wakitamka mambo yanakuwa obamba, mambo yanafanikiwa. Washangilia wazazi wenu wote katika jina la Yesu. Washangilia wazazi wenu. Baba, mbona mimi baba yangu na mama yangu alishakufa? Sikiliza, wako wazazi wako waliopita ni umri, mnapishana mitaani, wengine mnaishi nao pale jirani, ni wazee kabisa, watoto wao ni wajinga, wameshindwa kuwaelewa wazazi wao. Wewe chukua nafasi, fanya kama mtoto. Amen. Nunulie chakula, nunulie mavazi, mpe sabuni, mpe nini, msaidie. Anasema mimi na nguvu.
Amen.
Unaona babu kabisa jana, unaona kabisa umekaa kwenye daladala pale, umetulia, umechukua kiti, umesiti pale, umekaa. Mama kabisa, huyu ni mama wa umri wako, anapanda daladala matatu, anapanda pale, anashika bomba kweli, jamani kweli. Anashika bomba kabisa, anashika hivi. Na umekaa na kisimu chako na chati tu. Una chati. Hapo tunaona barabara. Ndio maana Waafrika wengi wanazeeka. Wanazeeka, ukiuliza umri miaka mingapi, miaka 30, kashazeeka. Kwa sababu gani? Kuna laana ya wazazi. Na nini hapo? Mimi sasa kupima kidogo, lazima msipojali hao. Hivyo mbingu ni ya nani? Lazima kujua tu kuna laana ziko pale. Hizo laana lazima tuzihepe katika jina la Yesu. Laana uzihepe in Jesus name. Waibrania sura ile 7 mstari wa 7 anasemaje? Anasemaje? Utabarikiwa, sio? Utabarikiwa. Sasa ni jambo lisilopingika, sio? Mkubwa atambariki nani? Atambariki mdogo. Ni jambo lisilopingika sana. Mkubwa atambariki Hebrew chapter number 7 verse 7, mstari wa 7 sura ya 7. Jambo lisilopingika. Hata siku moja usishindane na mpako mafuta wako. Amen. Yaani kuhani, mchungaji, usishindane na baba yako, mama yako aliyokuzaa. Usishindane na mtu aliyekupita umri. Sawa? Uwe na nidhamu unapoongea na hao waliokupita umri. Uwe na nidhamu. Usiongee kwa sababu usi baba yako. Lakini nikwambie, angeweza kwa baba yako. Sio unaongea tu, mzee vipi? Umechanganyikiwa nini? Yaani mambo ya ajabu eti. Wewe mzee vipi? Umechanganyikiwa nini? Kuna vitu vya ajabu. Kuna vitoto viko mitaani hapa. Vimerogwa tu, yani vimepata laana na wazazi ambao ukiangalia Sio, of course, si wazazi wao waliowazaa. Kakijana kadogo tu kama nani? Kama Dietrich pale anakwenda kanatongoza binti kwenye mji wa watu, kanafika pale sawa, kanampiga mimba kale kabinti, kanajaza mimba tayari, anakabeba, anakwambia toroka. Hebu unaona, toroka. Hebu just imagine, yaani wewe na akili zako, sikiliza wewe unanitazama kwenye TV hii ya Saa ya Urejesho. Ni hivi, ni muhimu kutambua kwamba hakuna kosa dogo kwa Mungu, kila kosa ni kosa. Hebu angalia huyu mtoto kijana anamjaza mimba binti wa watu, binti ambaye baba anajua binti yangu ingeweza kusoma, amen, kesho angekuwa nesi, kesho angekuwa mwalimu. Lakini wewe kwa sababu ya ujinga wako umekaa umelaaniwa na wazazi wako huko, umekaa umemkataa Yesu, mmekataa imani ya kweli, umeingia kwenye ile mji, umemtia mimba tayari mtoto wako unamwambia toroka. Hebu angalia, toroka. Na akatoroka yeye kama nini? Kanatoroka. Hebu just imagine, unakwenda kwa mume wako, kisi mume wako sio mshikaji, sijui. Kwa sababu wote ni watoto, mnakwenda pale, mnakaa kwenye kajumba, nyumba yenyewe tena nyumba ya ulinzi. Yaani umepewa nyumba, uangalie nyumba hiyo, uangalie nyumba ya mwenye nyumba mwenyewe hayuko, ni bosi mwenyewe. Wewe ukana unamtoroshea mtoto wa watu hapo. Baba anapoinuka kusema, sikilizeni vizuri. Baba anapoinuka kusema, mwanangu ni nini shida hii? Sawa, rudi hutaki. Kabinti kamekaa hivi. Kama na katumbo kake ndio maana shangaa katoto kamekaa kamekataa amri ya baba, kamekataa mama. Mama hata kama utamsaidia, na waambie msikilize, hata kama utamsaidia huyu mtoto wako wa kike, sawa, ili aende aishi na nani, na yule kijana, lakini kama huyu binti hajatengeneza na baba yake, laana ya baba yake haikwepi, lazima atakuwa nayo. Na ndio maana hata kijana kijana kaona tu kana kaa akapata kazi. Unaona vizuri? Kazi unatafuta upate mitaani. Unabaki tu kupiga nduru za kijinga kijinga tu mitaani. Unapiga faraki watu, ukipiga unapiga faraki. Au umekaa biashara unafanya haiendi. Sio ushirika, ni laana. Unatembea laana tu baba. Baba mkwe amkulani lakini wewe hujui. Hutoboi kwa jina la Yesu. Lazima mjue, mshangilie Bwana Yesu. Rudi kwa baba mkwe. Tengeneza. Baba nimekosea. Piga magoti, lala. Lala pale. Baba nimekosea. Kikweli nimtorosha. Mimi hapa nimekuja babangu wa kiroho huyu hapa. Niachie kazi nimesema. Sio unakwenda tu. Hali ni ngumu. Hata mtaji tukitafuta mtaji kidogo biashara zetu hazipatikani kwa sababu gani? Kumbe mwenzangu na laana ya baba mkwe. Unafikiri, hebu angalia mtoto wa kike si mchezo. Laana ipo. Nishangilieni kwa makofi. Na waambie laana ipo katika jina la Yesu. Kuna watu walitamka, walisema nyumba hii hapa pana jengo nyumba mpaka leo pana mlima. Mlima unakaa hivi. Na kila alikuja kujenga pale alikufa. Shamuse binti wa watu. Binti. Yaani binti wa watu. Umchezee kabisa binti wa watu. Kabinti kazuri kama akina Love, wakina Sara, akina Nancy. Unafikiri na wewe mama unamsaidia tu. Hana shida, nenda na kupelekea chakula. Aba angalia laana inavyokwenda sasa. Laana haishii pale kwa binti yake. Maki baba amesema, mimi nimesema wafuate njia na taratibu zilizo sahihi. Na mimi kama baba niliyong'ang'ania, niliokaa kwamba nikaamua kutoa mbegu zangu nikamzaa huyo mtoto. Amen. Nasema hivi, afuate njia, aje atubu kwangu nimwachilie. Wewe mama unapomsaidia, ngoja nikwambie, mama unapomsaidia na unapigwa laana ya mume wako. Laana, kila kitu unachokishika hakiendi. Ni ajabu, kila kitu unachokishika hakiendi, I'm telling you. Umesikia una gari nzuri, mwisho wa siku unarudi unaendesha baskeli. Gari inakaa juu ya miti. Unatembea kwa mguu. Unajifanya mjanja. Laana ya mwanamume, laana ya mwanamke si mchezo. Mwanamke akichochomaa, akitoa matamshi kwa mtoto wake, akatoa matamshi kwa mume wake, mwanamume utatembea mitaani, kazi upati na mshahara unapokea ase, yaani mshahara unakuja una madeni ulikatwa wote. Unasema nini? Tengeneza na mke wako, rudi kwa mke wako, mwambie habibi, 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 bibi, mwambie maneno ya mazuri. Unasikia tu nini? Hebu tengeneza hapa, tengeneza, mambo yanakaa vizuri. Wewe unakaa kama nyoka swira amekaa hapa. Wewe sikiliza, wewe, kuna laana ya wazazi, laana ya mume, laana ya mke, laana ya watoto pia. Watoto wakichuchumaa wanatakiwa wale kuku kila siku, wanajua baba anapokea milioni 2, wanakula mlenda kila siku. Mtoto akasema mimi kuanzia leo hii Baba, nafurumusha mshahara yake ipotee. Katoto kadogo nasimama hivi. Hakuna hela inakaa mfukoni. Mtoto mdogo kama huyu akisema kwa sababu atende dhambi, Mungu anasema hivi, Mungu alisema waacheni watoto wadogo waje kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Hebu kana dhambi gani hapa? Anatikisa kuanzia leo, baba asipate hela. Mama usipate hela. Mnabaki tu. Katoto kadogo amekaa kameshikilia, kamesimama. Hebu washangilieni Mungu wale. Acheni mavitu ya ajabu ajabu. Acha, ndio maana wewe unawaambia vijana ambao mmeoa lazima mfike maheshimu, muwapende wa wake zenu. Amen. Na wanawake ambao mmeolewa waheshimu nani waume zenu, watii kwa bidii, kwa sababu wakigeuka tu wakasema kuanzia leo mambo hayaendi. Mambo hayaendi. Lazima ndio tu mambo hayaendi. Wewe mdharau yule nani? Mbarabaiki sio mdharau. Nakwambia akisema hivi hayaendi. Sawa? Wewe jukumu lako ni kumtii. Sawa mwanangu? Kuja hajawahi. Unajua kuna makabila mengine Wangoni na nani, si unajua kupiga magoti, si unajua? Makabila mengine kupiga magoti ni ngumu. Wao kuvunja miguu, Masai avunje miguu. Masai. Si Masai. Mimi naomba Masai. Wao wanataka kuvunja miguu. Yaani Masai kuvunja miguu hivi ni dharau juu ya dharau. Lakini sisi hapa Wangoni, uongo mwanangu? Wangoni sisi hata wanaume tunafanya nini? Tunapiga magoti tupigi. Yaani tumpigie mwanamke, tunapiga magoti. Mkwe unasikia baba mnakutana mkwe, mama mkwe. Hivi. Ha! Kwanza mkikutana ni bahati mbaya. Yaani hapa kuna njia nyingine ya kwenda huko na huko. Yaani njia iko imenyosha. Mmekutana hapa. Umesikia? Mama mkwe kule kwenye ngazi kule anapiga magoti. Anza baba, habari za nyumbani. Na wewe umepiga zako umekaa. Umetulia. Salama mama, shikamoo. Story ase. Hebu washangilie na Wangoni hapo. Yaani inapendeza. Salama, lakini mjukuu wako fulani anaumwa kidogo. Pole, lakini sasa mmempa dawa gani? Tumempa kidogo lilenda na nini na kuna dawa fulani kwa pale. Mshaenda kule kwa hospitali lakini kule mama gari inapita huru hapa katika kule. Lakini watoto wa sasa hivi nakwambia, watoto wa sasa hivi mama mkwe anapita, unapita. Mama mkwe anapita amevalia kasiki, amevalia nini? Jeans, nini? Kapatura. Mimi kapatura sio kaptura. Mwanamume amevaa kaptura. Mama mkwe yuko hapo. Bukta, natembea. Mama shikamoo. Mimi ni nabii, mimi ni mtumishi wa Mungu. Watoto wangu hawatalelewa hivi. I'm telling you. I'm telling you mpaka naenda nyumbani kwetu. I'm telling you. Amen. I'm telling you, huyo mkwe anaweza kupigwa makozi, nikishazeeka hivi. Anaweza kupigwa ndoo mbili tatu. Naomba sikilize. Mimi kwa sababu mkwe ni mtoto wangu, nataka mkwe wangu awe mtoto. Sawa? Nataka aishi kama Mungu wangu apendavyo. Sio kama yeye anavyotaka. Sitaki chochote. Ili nikiwabariki niwabariki kweli. Mbona msema mimi na nguvu? Lazima mjue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Iko laana ya mume kwa mke, mke kwa nani? Kwa mume. Amen. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari 24. Hapa naeleza kwa habari ya mafuta, sio wapakwa mafuta msiwaguse. Zaburi 105 mstari 15 akisema msiwaguse masihi wangu, sio wala msiwadhuru nabii zangu. Msiwaguse wala msiwadhuru nabii zangu. Kuna nafasi ya kuweza kuijua na wewe unahitaji kutekeleza tu. Unalijua ya kuwa ipo huduma, wewe unajua kabisa kwamba ipo huduma ya kifalme ndani ya huyu baba. Amen. Somebody say amen.
Amen.
Ananielewa sema amen nguvu.
Amen.
Hallelujah. Musa aliweza kudharauliwa. Kwenye kitabu kile cha Hesabu, kama mtaisoma kwa muda wenu, Hesabu sura 16. Soma muda wako. Musa alidharauliwa na watu kuna watu kina Kora. Nasikia? Kina Kora, kina Abiramu, kina nani, kina Kora, kina nani ndugu zao. Anasema wapo watu waliokusanyika na kujiunga na kina Kora. Yaani Kora alifika mahali akaasi kabisa maisha, huduma ya Moses. Ili wampinge nani? Musa. Biblia inasema wote walioungana kina Kora wote waliuawa, yaani ardhi ilifunguka wakamezwa wote.
Wakamezwa. Kwa hiyo kupingana na mtumishi wa Mungu sio hodari. Kupinga mafuta ya Mungu aliye hai sio hodari, kwa sababu lazima ujue mimi nimewekwa wakfu kwa ajili ya siri zako za kimbingu. Nimewekwa ili nifungue mahali palipofungwa. Nimewekwa ili kuachilia baraka. Nimewekwa ili uwe na furaha tena. Nimewekwa ili uwe na amani tena. Nimewekwa ili ufurahie tena katika jina la Yesu. Can you put that to Jesus Christ? Hebu simama kwa miguu yako, sema Bwana Yesu, natangaza leo kushinda ule ulimwengu wangu niliowahi kuonewa kupitia wazazi wangu, wazazi wa kimwili, kwa jina la Yesu natangaza leo eneo lolote ambalo nimekosea kwa mama yangu, kwa baba yangu, naomba leo Bwana Yesu, ile thamani ya damu yako ili takase, ili fanye upya kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa chini ya migandamizo ya ile laana ya wazazi wangu, wazazi walionizaa, kwa jina la Yesu natangaza leo ile laana ya wazazi wa kiroho naikataa kwa jina la Yesu. Naomba leo nisamehewe, nitakaswe kwa damu yako iliyomwagika pale Kalvari. Matamshi yangu leo hii yavae mwili sawa na Yohana 1:14. Kwa jina la Yesu natangaza kila laana ya mwanadamu iliyotamkwa dhidi yangu, hiyo laana naivunja kwenye madhabahu. Ninakataa kwa jina la Yesu, haitaniweza ile laana ya kuwekwa chini, ile laana iliyotamkwa na baba na mama, kwa jina la Yesu. Iko damu ya mwana kondoo inayojua sawa sawa Waebrania 12:24. Leo natangaza kwa jina la Yesu, nitakaswe, nifanywe upya kwa jina la Yesu. Amen.
You are the God of power. Ikemo, Ikemo. You do unimaginable things.